Yes, I affecting ndio naomba.
Okay. So tunaweza tukaanza, si ndio? Hello guys, we're back. Mi naitwa Abel Shaw na nikukaribisha wewe kwenye msimu wa pili wa Offroute. Sasa najua kwenye moyo wako sasa hivi like, umeshtuka like, ah, season 2 ishafika like, yeah, season 2 ishafika na tupo serious sana na hili jambo kwa sababu tushafanya season 1 tayari, na kama hujaangalia season 1 unaweza ukaenda kwenye application ya Casandra ukajaribu ku stream season 1 kupata picha exactly ni vitu gani ambavyo tunafanya ili uweze kupata mwendelezo mzuri wa nini tunakifanya kwenye season 2. Sasa kabla hatujaanza ku get into the details exactly ya season 2 inakaa vitu gani au inahusu vitu gani, nipende kuwashukuru sana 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 watu ambao wamekuwa na sisi katika kusupport niseme kuanzia kwenye season 1 mpaka season 2 kuhakikisha kwamba Offroute inafanyika kwa namna ambayo sisi na offrouters wengine tunataka ifanyike, bila kuwasahau watu kama kina Molas Auto Hub Solutions ambao hawa jamaa ni watu ambao wana deal na masuala ya spare za magari. Kwa kama ni mtu ambao una gari zako kutoka let's say European countries, unataka spare parts, unataka oil, unaweza ukawacheki Molas Auto Solutions ambao pia contact zao tukazipata kwenye application ya Casandra, ukawacheki na unaweza ukapata parts zote unaweza kuwa unazitaka. Lakini pia niwashukuru Wasa Initiative ambayo hii ni NGO ambayo imejikita katika kusaidia watoto wa kike na wanawake kwa ujumla katika masuala ya usafi pamoja na hedhi salama. Na last but not least ni washukuru niseme Magoroto ambao na hapo na include mtu ambao ni Jerry Mchechu pamoja na Matias ambao hawa tumeshirikiana nao sana katika huu msimu wa pili wa Offroute kufanikisha kuwa iwe bomba na iwe ni kitu ambacho ni much more spectacular. Sasa kama kawaida yetu, kabla hatujapoteza muda, let's get into the details za Offroute Season 2.